Njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mafundisho yake kutumia mifano. Tuliwahi kusema huko nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati huwa akatumia mifano ili kuweka wazi na kukaribisha ufahamu. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye hutumia sana mifano. Aliwahi kutoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna minashajari shajara la yasqutu waraquha fahiya kalmu'mini. Aliwahi kutoa mfano huo, hakika katika miti kuna mti huo hauanguki majani yake, mti huo ni kama muumini. Aliwahi kusema siku moja, kisha akawataka maswahaba waliokuwa pale wapate kujua mti ule ni nini. Walikuwa wengi, akiwemo kijana mdogo Abdullah ibn Umar. Yeye akajitokeza akasema mtende. Akasema sawa sawa, maisha ya mtende namna yalivyo ndo maisha ya mtu muumini, ule ukomavu wake, usafi wake, manufaa yake, maisha yake. Sasa hii ni moja katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye maneno yake huwa anaelezea kwa mifano mifano. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye keshasema wazi, haoni haya kupiga mfano wa kitu chochote, hata mbu. Inna Allaha la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudhillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudhillu bihi illa. Ameeleza wazi pale kwamba Mwenyezi Mungu yeye la yastahi kupiga mfano wa kitu chochote, hata mbu na zaidi ya mbu. Hii nini? Kuna faida kubwa unapowaeleza watu maneno kisha ukawa unaleta mifano mifano, watu wanapata kuelewa. Sasa leo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kueleza mfano wa muumini na kafiri, mifano yao wanafanana na nani? Yaani muumini anafananishwa na nini na kafiri anafananishwa na nini? Sawa sawa. Na wewe uwe unaishi kimafano mifano. Usiweke viatu, toa hivyo viatu huko, kuna uchafu bwana. Sawa sawa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama yastawi al-a'ma wal basir. Ndio eh?
Naam.
Halingani sawa anayeona na asiyeona. Wama yastawi al-a'ma, halingani sawa asiyeona na anayeona. Tutakuja kueleza. Wala dhulumatu wala nuru, na wala havilingani viza na nuru. Kiza na nuru ni vitu viwili tofauti. Wala dhillu, wala kivuli, wala alhurur, wala joto. Wama yastawi alahyau wala alamwat, na wala hawalingani sawa waliokuwa hai wala maiti. Inna Allaha, Hakika yeye Mwenyezi Mungu yusmi'u man yasha'u, humsikizisha uongofu amtakaye. Wama anta, na wala hukuwa wewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, bimusmi'in, ni mwenye kumsikilizisha man fil qubur, aliyokuwa makaburini. Sawa. In anta, hakika hukuwa wewe, illa nadhir, isipokuwa ni muonyaji tu. Inna, hakika sisi, arsalnaka bilhaqi, tumekutumiliza wewe kwa haki, bashiran, hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara njema kwa watakao kufuata, wanadhiran, na hali ya kuwa ni muonyaji, na hilo sio geni kwako. Wa in min umma, na hakuna umma wowote katika nyumati zilizotangulia, illa khala fiha nadhirun, isipokuwa aliwapitia muonyaji kama ulivyopita wewe. Wa in yukadhibuka, na wakikukanusha na kukupinga hawa, faqad kadhaba alladhina min qablihim, wao sio wa mwanzo, hakika walikadhibisha waliopita kabla yao. Jaatuhum rusuluhum bilbayinati, iliwajia wao mitume yao kwa dalili za wazi wazi. Wabizuburi, na kwa maandiko mbalimbali. Wabilkitabil munir, na kwa vitabu vyenye kutoa nuru. Thumma akhadhtu alladhina kafaru, kisha tukawaadhibu wale ambao walikufuru kwa kukufuru kwao. Fakaifa kana nakir, hukuwepo lakini kulikuwaje kukasirika kwangu? Tutasoma aya hizo leo. Kama nilivyosema, tunasoma mifano. Mathalan, Mungu anasema wama yastawi al-a'ma wal-basir, na wala halingani sawa asiyeona na anayeona. Wala dhulumatu wala nuru, wala viza wala nuru, wala dhillu wala kivuli, wala alhurur wala joto. Kwa watu wa balagha hizi wanaita ndani yamo kuna kitu kinaitwa tibaq. Tibaku. Tibaku ni mfumo wa maneno yanayokaliana kinyume, inaitwa nini? Tibaku. Kwa hiyo vikija vikaunganishwa katika jumal kama hivyo, watu wa balagha wanaita, wanakuambia baina kulli, kati ya kila kimoja hapa kuna tibaku. Wa bidhiddin yatabayanu al-ashya. Mwenyezi Mungu anataka kutuonyesha yule ambaye ameongoka na yule ambaye hajaongoka, mifano yao katika unavyovijua wewe ni nini, ili upate picha, kisha utafute cha kujifananisha katika hivyo. Akasema asiyeona kamwe hafanani na anayeona. Akimaanisha nini? Asiyeona katika mfano huu amekusudiwa kafiri. Anayeona katika mfano huu anakusudiwa muumini. Kwa hiyo kamwe muumini na kafiri hawafanani kama wasivyofanana anayeona na asiyeona.
Faida anazozipata anayeona katika uoni wake na uwepesi anaoupata katika maisha yake na kutangulizwa anakotangulizwa katika maisha yake, ndivyo hivyo hivyo muumini. Na dhiki, tabu, hali ngumu zinazompata asiyeona katika maisha yake, ndiyo tabu na dhiki anazozipata kafiri. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo siku zote anayeona anafananishwa na anayeona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaifuata na akaishi nayo. Imeeleweka eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna kipindi aliwahi kusema laqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una. Akasema ulaika kal an'am bal hum adallu. Anasema nimeuandaa moto, moto nimeuandaa. Mungu anasema, anasema wazi kabisa, moto nimeuwasha, upo. Wa nini bwana we moto huu unataka kupika? Moto huu wa nini? Anasema nimewaandalia watu na majini, nitawachoma. Tena wengi tu, sio wachache, wengi. Analeta ila na sababu. Kwa nini? Anasema kwa sababu lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini haziwasaidii nyoyo hizo kuzinduka, hawazinduki kwa nyoyo zao. Sawa sawa. Walahum a'yunun, na wana mato au macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni kwa macho hayo. Walahum adhanun, na alhamdulillah tumewapa na wanayo, wanamiliki masikio, lakini la yasmauna biha, hawasikii kwa masikio hayo. Ulaika kal an'am, hawa ni kama wanyama. Lakini baadaye akasema bal hum adall, bali hawa wamepotea zaidi kuliko wanyama. Mwenyezi Mungu hapa amefika mbali zaidi. Kama kule aliwahi kutoa mfano katika aya yetu hii, wama yastawil a'ma wal basir, kamfananisha mwenye imani na anayeona na asokuwa na imani, amemfananisha na kafiri na asiyeona. Sasa amekwenda mbali zaidi, inafika pahala mtu anakuwa kama nyama, lakini pia anashuka chini ya nyama. Nyama hapa nimekusudia mdudu, sisi kwetu tunaita nyama. Nyama we, maana mtu sio nyama ya mishikaki, maana ndio kakupunguza, anataka punda mkubwa we, ndio nyama wahid. Kwa hiyo inafika pahala mwanadamu anakuwa kama nyama, lakini wakati mwingine anashuka zaidi ya nyama, kwa sababu tu ya kutotumia vizuri moyo wake ipasavyo, na kutotumia vizuri macho yake ipasavyo, na kutotumia vizuri masikio yake ipasavyo. Mwenyezi Mungu ametupa haya yote, ametupa moyo, ametupa macho, ametupa na masikio, lakini wapi yatumike? Kwanza yatumike katika kufuata haki, yaani moyo wako ukuongoze katika kuifuata haki, kama utakavyoona huko mbele, inna arsalnaka bil haqi. Sawa sawa. Macho yako yatumike katika kuona haki, na masikio yako yatumike katika kusikia na kukuingizia ufahamuni juu ya haki. Baba yangu Mwenyezi Mungu amrehemu alikuwa anasema kuna macho na malinda kichwa. Kuna nini? Macho na, mnasikia sauti inasikika vizuri eh? Kuna macho na malinda kichwa.
Macho ni yepi? Macho ni yale ambayo kwamba yanamsaidia mtu kuona haki, hata kama haoni mwangaza wa dunia, hata kama haoni mwangaza wa yuko kabisa mlemavu wa macho, lakini haki anaijua, huyu anayo macho. Lakini kama mtu anaona mwangaza wa dunia lakini hajaiona haki, huyu ana malinda kichwa. Macho yake yanamsaidia kukilinda kichwa chake kisijigonge na kuta na viwambaza, na wala asigongwe na bodaboda, wala asiingie katika mitaro na mifereji, na wala asikanyage miba. Yule ana malinda kichwa.